Sawa.
Nisikilize mimi nakwambia.
Bana sijakuuliza.
Wana Yanga leo tumeumia. Umeelewa? Tumeumia. Tumepoteza mchezo ambao hatukutegemea kama tutapoteza kwa mabao 3-0. Unajua Yanga ilivyo sasa hivi, kuifunga magoli 3-0 ni shughuli nzito sana. Yaani hawa jamaa leo kwanza wametukuta tumekosa ubora wa Djigui Diarra Skin Protector ambaye hakuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo Metacha leo kwa namna ambavyo alikuwa anacheza ni tofauti na Djigui Diarra anavyocheza. Kwa hiyo tumekosa ubora wa Djigui Diarra Skin Protector. Lakini la pili tumekosa ubora wa Stephane Aziz Ki Magician, fundi wa mpira ambaye leo hakuwa kwenye kiwango chake. Watu wengine kina Pacome kina Max walikuwa kwenye viwango vyao, ila Azizi hakuwa kwenye kiwango chake. Hilo ni jambo la kwanza ambalo limesababisha sisi tufanyeje, tupoteze mchezo. Lakini Mavala, nyinyi ni mashahidi wetu wanapokuwa kwenye viwanja vyao vya nyumbani, mambo wanayotufanyia nyinyi mnaona, dunia inaona, jamii inaona. Mafataki, marefari, hivi wewe kweli mchezaji yao yao anapiga cross, unamgonga beki, unarudi mguuni, offside. Wewe ushai kuona hiyo? Ushai kuona kwenye mpira duniani? Ushai kuona?
Wapi?
Lakini kwa wenzetu yanaruhusiwa. Wale Skalia, chama cha soka chote kinaona, serikali inaona. Kesho na kesho kutwa Yanga anacheza pale Benjamin Mkapa, unamsikia kamanda wa mkoa, si kamanda wa taifa, si kamanda wa nini, anaanza kusema mbele za kamera, oh, watu wasiwashe mafataki si nini. Si tuna kama wale wanalipa faini, sisi tunaye GSM, si atalipa. Mimi nikwambie ukweli, yalotokea leo pale Uarabuni sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya tano tunaona na tunafumbia macho.
Yamekuboa. Finali pia.
Fainali yote mmeona mashahidi. Leo mpira hapa hadi kamera haziwezi kumulika mpira yani. Inabidi ziangalie kamera za chini. Kwa sababu ya nini? Mamoshi ya wapinzani ambao wanawasha. Ukiuliza watalipa faini. Kwa sisi hatuwezi kulipa faini. Kwa sisi wanachama wa Yanga, mashabiki hatuwezi kulipa faini. Si hatuwezi. Si tunaweza. Tunao uwezo wa kulipa faini. Kama tuna kadi za wanachama, uwezo wa kulipa faini tunao. Wenzetu wanalipa faini kwa sababu wanaondoka na nini? Na alama tatu. Si hatuwezi kukubali huo upuuzi. Narudia leo mbele ya kamera za Mavala TV, naongea hapa. Huyu nani Mwigana? Watakuja Benjamin Mkapa. Sio wale tu. Hao wanaoanza Al Ahly tarehe 2.
Tarehe 2.
Tutaondoka na alama tatu kibabe.
Ni lazima.
Mashabiki na wanachama tutafanya tunachokiweza.
Kama unajiamini Godi, ni lazima kwa maana
Mimi sinaongea. Wanifungie mimi wa kwanza kutokuingia Benjamin Mkapa, lakini nakwambia ukweli kutoka kwenye nafsi yangu. Tutalipa. Tukisema tumfumbie macho National Ahly, hii twende kwao. Kwao Al Ahly lazima wafanye. Lazima. Yaani hilo nakwambia kwa sababu sio mara ya kwanza kucheza nao. Ahly tushacheza nao na wanafanya. Na ni lazima wafanye. Kwa hiyo Ahly tarehe 2 anakuja, karibu. Karibu, karibu Benjamin Mkapa, karibu Tanzania, National Ahly. Yanavyoonekana mashindano ni kila mtu lazima ashinde nyumbani kwake. Sisi last season tumecheza CAF competition, tumepoteza mchezo wa kwanza kwa mabao 2-0. Leo kwenye CAF competition msimu huu tumepoteza kwa mabao 3. Maana limeongezeka goli moja. Lakini nini? Tumepoteza mchezo kama tulivyopoteza last season. Tutarekebisha ambapo tumeona kuna mapungufu, tutarekebisha makosa yetu. Watakuja Benjamin Mkapa. Wote watakaokuja taondoka na alama 3 kwa kila mpinzani. Ina maana michezo mitatu ya nyumbani ni alama 9. Hawa waliobakia michezo miwili ya ugenini tutaondoka na alama 3 za Medeama na National Ahly tutaondoka kwao na alama 1, ikiwezekana tutaondoka nazo 3. Lakini nakwambia timu imeonekana. Yanga mpira uliocheza leo, Simba kwenye ubora wao, maisha yao yote yote kwenye ubora wao ambao mimi naishi duniani nimeona, sijai kuona kiwango hiki ambacho Yanga anacheza. Yaani mpinzani unamweka kwake, timu kutoka Algeria yuko nyumbani kwake, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Algeria, wanakaa nyuma, wanakaa nyuma dakika zote 90.
Bingwa mtetezi mara 4
Yani goli mbili tumefungwa za counter attack, goli moja mistake ya beki ambao mpira umeokolewa umemgonga beki, ile goli la kwanza huwezi kulaumu. Lakini goli zingine mbili ni counter attack ambazo baada ya sisi kufunguka kwamba tushapoteza Tunaonekana tumesharuhusu goli mbili. Ngoja twende. Ndio goli za counter attack. Wala wananchi wasifadhaike. Na Yanga wasifadhaike. Yaani madunduka acha apige kelele, washakula chuma tano, hawana stress nyingi. Hawana sehemu ya kujiliwaza. Mimi nakwambia Mavala, mimi kwani naongea uongo? Saizi madunduka wao unafikiri wanachotaka nini kwenye mpira zaidi ya Yanga kupoteza? Msimu kwao ushamalizika. Nielewe mimi nakwambia Mavala leo. Madunduka saizi kuwauliza nyie ndo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu kwa timu yao ilivyo, hawawezi kukwambia wao ni machampioni. Ligi kwao yani ishamalizika. Yani ligi imemalizika mwanzoni kwao. Ligi imemalizika ndo kwanza mechi ya 8. Ligi kwao madunduka ishamalizika. Wanachotaka saizi ni FA. FA wakifikiria Yanga hii ambayo imecheza namna hii. Kocha ndo ashamleta si yule anaitwa Ben nani? Yule Benchika si nani? Yule Benchika wapi?
Ndio mwenyewe
Wewe unamjua Maimasa Jesse? Unamjua Maimasa Jesse? Alikuwa na mwenzake swaiba wake mwanaume anaitwa Beni nani? Yule Beni anaitwa Beni nani yule? Anaweka kipini hapa na achana huyu kocha bwana akati kwenye timu mwaka mmoja mwaka miaka miwili amemaliza.
kocha la makombe.
Yule Beni anaitwa Beni nani yule wa Maimasa Jesse yule?
Ben nani sijui jina yake limenitoka.
Nitalikumbuka. Nitalikumbuka.
Godi, wewe ni mtu ambaye uliniambia kipindi kile kwamba Robertinho hali Christmas na ni kweli shughuli ta huyu Fumao amesema kwamba Pasaka hali. Wewe unasemaje?
Huyu Beni nini? Huyu Beni anaitwa Beni nani? I mean, Maimasa Jesse, wananchi nikumbusheni chini hapo. Yule Beni. Yule Beni wa Maimasa Jesse ndio huyu Benchika huyu. Yaani hana tofauti yani. Kamkumbe Pasaka ali. Beni. Pas kwa kikosi gani? Ajitetee yule kocha wa Benchi. Yule si ndio tumemfunga sisi yule Samuel ya finali. Si ndio kocha yule?
Ndio yule.
Yule Pasaka ali. Huwezi kuwa na kikosi kama cha kina Chama sijui Saido sijui yani kina au kina nani kina Shomari Kapombe kina Shabalala. Hivi wewe kesho golikipa unajua anadaka nani?
Leo ni leo.
Baadaye.
Baadaye.
Unajua golikipa anadaka nani?
Anaweza kama Manula, anaweza kama Alisalim.
Manula anaumwa. Alisalimu anadaka Ayubu.
Au Ayubu.
Wewe subiri lungu zingine pale kwa wale wananiu wanakula chuma na watarudi kwenye mifumo yao ya kuumia. Unajua saizi madunduka wanajifanya kama wanajificha kwenye kichaka cha matokeo ya Yanga. Yaani kwamba wao ndo wana furaha. Kumbe ukiwagusa hivi wana shoti za umeme kwenye miili yao. Hawana furaha yoyote madunduka mpaka sasa hivi. Sisi wananchi, hii ni hatua ya makundi, ni marathon, ni kama ligi. Unacheza kimahesabu, unatafuta alama zako 9, 10, unaenda robo finali. Nadanganya?
Ukweli.
Yaani ni hatua ya makundi ambayo unacheza home and away.
All about planning.
Huyu kashinda kwao, Ahli kesho atacheza na nani na Medeama, naye atashinda nyumbani kwake. Kila mtu ataenda kujishindia nyumbani kwake. Sasa inategemea wewe katika michezo mitatu ya ugenini, mchezo gani utakaopata alama hata moja. Kwa hiyo unavyoniangalia mimi kwa Medeama nakosa alama 3. Yaani ukiangalia Yanga hivi ilivyocheza na Belouizdad, ambaye huyu mlikuwa mnamwamini Mwarabu anaupiga mwingi, kaka dakika 90 nyuma anatumia counter attack. Aje Benjamin Mkapa mbele ya mashabiki wa Yanga, sisi tumekaa Benjamin Mkapa afu atoke. Sisi dunduka yoyote mwambie hivi Belouizdad anakuja kwa Mkapa, unasemaje? Kama ataondoka tena alama moja anakula hizi, lazima zitalipwa hizi tatu za leo. Watakuja Belouizdad kwa Mkapa na tutalipa kila ambacho wamekifanya. Sijui kuwasha mafataki. Sisi tutafanya na hakuna wa kutufungia mashabiki wasiingie kiwanjani.
Sawa Godi, nikutakia usiku mwema, kapumzike. Baadaye game naangalia.
Sisi hatupumziki.